Nataka nikuone mpenzi wangu kila siku, nataka nikuone mpenzi wangu hata usiku, lakini tatizo huonekani mama, lakini tatizo huonekani mama, nakumisi oh, oh, oh. Ah, jamani, huyu mama mwenye nyumba kila siku ananiambia anakuja kunitoa hapa, mbona anitoi eh? Mi nataka niondoke ni jamani, nikamwone mpenzi wangu, nimemkumbuka mke wangu jamani eh? Ila hapa nalala vizuri, nakula vizuri eh, mama mwenye nyumba ananitunza hapa wananihudumia vizuri, kwa hiyo na enjoy kabisa yani.
We Rebeka, natumai umekunywa hizo dawa zako za minyoo vizuri, umesikia? Na pia dawa za UTI na hiyo safura, ili upone haraka, usije tena ukanidanganya tutoto. Mi nimekaa hapa nasubiri kuitwa sijui shangazi, sijui niitwe nani, nashangaa kumbe minyoo imejaa tumboni. Halafu punguza kula mdogo wangu, ila nakuacha hapa, sitaki nikute umemfungulia mtu na sitaki nikute umeacha mlango wangu wazi alafu unaniambia kwamba unaenda kwa mamako mdogo. We mamako mdogo nenda, sikukatazi, lakini funga mlango wangu vizuri. Umesikia wewe? Yaani nikija nikikuta vitu vyangu havipo sawa, utamfata mamako mdogo huko alipo. Shangazi Kipusa, siendi kwa mamdogo. Jana nimeabananga. Si nikamwita yule msukule rafiki yake mamdogo. Nilimkuta mamdogo anamwibia tu bwana twake. Yule mzungu ambaye nilikuambia, mamdogo akawa anamwibia. Wamesimama kituo cha daladala. Mimi si nikaenda. Nikamwita, nikamwambia we msukule, huku unaibiwa, twende nikakuonyeshe. Si wakagombana na mamdogo. Yule msukule akachukua bwana wake akaondoka naye. Mimi na mamdogo tukarudi na miguu. Mamdogo amenisema njia nzima, kwa hiyo siwezi kwenda, atanifukuza mamdogo, mimi namjua. Hey, ajui kuvumilia mamdogo, atanitoa baruti na mimi sitaki kutolewa baruti. Yaani we Rebeka mdogo wangu, nimekushindwa tabia, yaani nimekuvulia kofia. Mi nimekutuma uende hospitali alafu ukaenda kuchonganisha sasa mamako mdogo. Unajua ni mamako mdogo wewe, mtakutana kijijini. Haya, shauri yako. Mi natafuta urafiki na msukule. Si unajua nataka nimuulize amepata wapi mzungu wake. Na mi nataka mzungu mnono mnono, si nilishakwambia shangazi Kipusa. Alafu tunamleta hapa, tunakuwa tunakaa naye hapa. Atakuwa analeta tu mapesa mapesa shangazi Kipusa, na mimi nitakuwa nakugaia mapesa, napeleka kijijini kwetu na mwaga mapesa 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 tu. Uwaletewa wapi? Nyumba gani? Yaani uniletee mimi makanjunju? Hapana, mimi kanjunju nyumbani kwangu waingii. Ukipata mzungu, we nenda na mzungu wako salama, mpelekee mama yako, mwambie umepata mzungu akaishi huko kwa mama yako. Lakini mimi mwanaume akuja kukaa hapa nyumbani kwangu? Rebeka, usilogwe. Yaani nimekwambia kwanza usifungue mlango wangu. Nikimkuta huyo mtu humu ndani, nitamtoa baruti mpaka akome. Yaani huo mtiti mtiti nitakao hapa, nakwambia siku hiyo jasho litakutoka. Shangazi Kipusa, yule sio kanjunju. Mi naenda kutafuta mzungu jemedari. Yaani akija hapa nakuja na gunia la pesa. Mi nakwambia we shangazi mwenyewe, we utaingia laini tu, utamwacha akae kwenye ili bangalo. We, atakaa tu. Nitakuwa nakulipa shangazi madola madola madola, unaniachia mi nakaa hapa kwenye bangalo. Safari njema, nenda katafute mzungu. Usije ukasema shangazi anakuzuia bure kupata mzungu. Nenda katafute mzungu, lakini ndani kwangu sitaki mtu. Sara rafiki yangu, afadhali hata nimekuona, maanake maisha yameniendea kombo, yameniendea kombo rafiki yangu, sijui hata nikwambiaje. Yaani huko nyumbani mama yangu ni anaumwa, hana hata kitu cha kula. Sara rafiki yangu, hebu naomba nisaidie, zungumza na baba yako aweze kunisaidia jamani. Ya maisha yani amenipiga, yani jamani, nimeshajifunza Sara, hebu zungumza na babako anisamee jamani. Najua nilikosa, najua naweza hata nikafanya nikawakutanisha tena nikawaomba msamaha nikasema kwamba niliongopa. Nisaidie Sara, mi nahitaji kurudi ofisini, nahitaji kufanya kazi. Yaani bila kufanya kazi mamangu atakufa jamani, atakufa. Kwanza presha ambayo yuko nayo akiniona nyumbani kila siku, inabidi hata nitoke huku barabarani nije nitafute chochote kile. Yaani hata nitembee tembee tu, asinione kama niko nyumbani. Yaani sisubutu kumwambia kama nimesimamishwa kazi. Sara, nakuomba, niko chini ya miguu yako rafiki yangu, nisaidie kama rafiki yako. Najua nimekukosea, lakini mimi ni binadamu, nisaidie kama binadamu mwenzako.
We Zamira, nilipokuwa nakwambia kwamba mdomo wako utakuponza, haukusikia. Angalia sasa unavyolalama. Mimi ni, kwa sababu Mr. Joseph ni baba yangu ndo unataka nikazungumze naye akurudishe kazini. Je, utakuwa umebadilika ama unanirubuni ili nikamwambie kwa sababu una shida zako zikiisha basi? We umepewa ukajifunze nidhamu nyumbani kwa sababu ya mdomo wako wa kuchonganisha watu. Unajua umesababisha majanga kiasi gani? Mimi na yule mtoto wa baba yangu hatupatani, na yote hii ni kwa sababu yako, na ni kwa sababu yako mimi na yeye tulijibishana. Haya, baba na Sharon kila siku ana kazi ya kuzungumza, kukaa na kugombana. Yote hii ni kwa sababu wewe umeyaleta. Kwa sababu usingeyaleta haya yote yangetokea wapi? Wangenijua tu mimi ni mtoto wa baba yao mwingine, basi kingeishia hivyo. Lakini wewe maneno maneno maneno, na wewe husikii. Yaani Sara, sijui hata nikwambiaje. Yaani nimebadilika kabisa. Yaani mimi ni mweupe, yaani sina dhambi tena. Na sitothubutu kufungua mdomo wangu. Yaani nitaufunga, hata chukua hata sindano ushone. Sitothubutu hata siku moja, kwa sababu huu mdomo huu umeniletea matatizo. Huu mdomo umeniletea majanga. Huu mdomo umenisababishia makubwa. Hebu angalia sasa naenda kuteseka na njaa, eh? Sara, nisaidie ndugu yako jamani, mimi napata shida, nateseka. Nisaidie niweze kumwokoa hata mama yangu na kuomba. Yaani ukimwona mama yangu Sara, nakuomba hata ukamwangalia mama yangu utamuonea huruma. Naomba uongee na Mr. Joseph aweze kunisamehe. Najua kwa kukusikiliza wewe anaweza akarudisha moyo nyuma. Na kuomba sisubutu hata kuweka uso wangu pale ofisini, kwa sababu ameshaniambia nisifike ofisini mpaka atakaponiita, na sijui ni lini ambapo naitwa. Nisaidie Sara, kwa hili tu sitorudia tena.
Sasa Chantel hataki kurudi kazini. What will I do? Ha? Mambo yameporomoka, eh? Wawekezaji almost five wameondoka. What will I do? Eh? Huyu Erica ni kisirani, yaani anamcourse. Sijui nani aliniambia nimchanganye Erica kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna sometimes unaweza ukawa na mwanamke alafu kila kitu kikakwendea vibaya, eh? This is Erica ambaye amenisababishia kila kitu kimeparanganyuka. Even Chantel sasa hivi siwezi kuzungumza naye, hapokei simu zangu. What will I do? Ah, jamani, Lee, what did I do? Mbona mambo yamekuwa ndivyo sivyo haraka haraka namna hii?
Hivi babe, si nilishakwambia usifatane fatane na wanawake? Sasa yule umetoana naye wapi? Yule mtu mzima kabisa, yani amekuja hapa nyumbani akakudanganya na wewe ukaondoka rupu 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 ukaenda, eh? Nimeshakwambia, nakwambia nitakufukuza. Shauri yako. Na yule kama unavyomuona hana sehemu ya kukaa, hana sehemu ya kukaa, yani anaishi kama ndege. Shauri yako, utapoteza kila kitu. Hebu angalia urembo wangu yote hii, halafu unajidai kama unioni, unaanza kukimbizana na wale watu wazima. Wewe unamwona yule ni mtoto mdogo, yule si mtu mzima kabisa.
Hapana baby, mimi hapana nataka yeye kuja hapa nyumbani ni danganya danganya, anataka kunipa biashara, kumbe hana biashara, hana chochote, ananitongoza tu, ananitaka. Yaani kumbe sasa mimi nimegeuka, nimekuwa dili, watu wananitaka, yani huyu ipo taka mimi, huyu ipo taka, kisa sikia mimi tokea Bombay, Bombay kuna pesa mingi.
Yaani nakwambia ukishindwa kunisikiliza masharti yangu, mimi hapa nyumbani utaondoka. Na kama umeanza kutembea na ule rafiki yangu alivyokuwa mshirikina, nakwambia mimi nitakuondoa. Nitakuondoa. Hakuna Bombay wala Bambay hapa, nitakufukuza. Yaani kama sijui nikwambie kitu gani. Angalia, chunga. Umesikia mzungu? Chunga sana. Mimi sitaki kuchanganywa changanywa. Marco, nataka leo nikuulize maswali. Maanake jana umenikoromea mbele ya ile takataka. Yule mtoto ambaye unasema ni wa babako. Wewe una uhakika gani kama ni babako? Unajua wanawake wanavyosingiziaga wanaume wenye pesa watoto. Unajuaje kama yule ni mtoto wa babako? Ndio, anasema alipima DNA, lakini DNA nayo inaweza ikadanganya. Kwa nini unanisema mbele ya mtoto yani ambaye hata umjui? Unanisema yani unanikosea adabu. Marco, nimekaa na nyinyi, nimewalea hapa nyumbani, miaka yangu yote nimepoteza kwa ajili ya kuwalea. Leo unaniona mimi sina maana, eh? Unaanza unanisema, yani unanipelekesha, unazungumza kama mimi sijui ni kitu gani. Unajua mimi ni sawa na mama yako.
Nimekukuza kuanzia ukiwa mdogo, mama yako alivyoondoka tu hapa nyumbani, eh? Alivyotuacha nikawatunza. Leo hii unaona hauoni umuhimu wangu kwa sababu ya ile takataka ambayo imeingia huko ndani ya hii nyumba.
Shangazi, let me tell you one thing. Kama unamkosea dada Sara, ina maana na mimi Marco umenikosea, kwa sababu haiwezekani tuje na mgeni alafu mwonyeshe tabia za aina ile. Sio tabia nzuri shangazi. Mimi nakuheshimu sana na nakujali sana, lakini sasa wewe unashindwa kujali watoto wa dad, unachagua. Wewe kama mzazi hautakiwi uchague mtoto yupi ni yupi, unatakiwa utupende wote. Sasa angalia, umeshatengeneza daraja kati ya dada Sara na Sharon, na sasa hivi umetengeneza daraja kati ya Sharon na baba, kwa sababu baba hapendezwi na vitu ambavyo vinaendelea, alafu vitakuja kusababisha matatizo huku.
Wacha nikwambie Marco, mimi ni shangazi yako, tena shangazi yako ambaye nimekaa na nyinyi kipindi chote hicho. Mimi sijamkataa huyo mtoto, amwache akae huko. Mimi sitaki aje leo na kesho kutwa amemharibu Sharon kwa sababu ni mtoto ambaye amelelewa huko Uswahilini. Unataka aje amharibu Sharon? Wewe unamjua vizuri ama umemjua tu juzi ulivyoenda ofisini unajidai ni msichana sijui mwenye adabu. Mwenye adabu angeweza kunijibu mimi vile ja? Mimi sitaki akae hapa. Mimi siwezi kukaa huku na vibaka, akae tu huko. Mimi nitakubali akikaa huko mbali, amjengee ama ampangishie ni yeye mwenyewe, lakini hapa simtaki.
Shangazi, mi nadhani tunarudia pale pale. Yule ni mtoto wa dadi. Dadi ana maamuzi kwamba yeye aje hapa nyumbani ama asije, na mpaka dadi amemtafuta mtoto wake, ina maana anataka kumwona mtoto wake. Sasa nyinyi hamwezi kumpangia baba ni wapi mahali pa kumpeleka mtoto wake, eh? Ina maana hata sisi wenyewe tungelelewa huko, tungekuja hapo ungetukataa. Shangazi, hiyo sio tabia nzuri. Na huyu Sharon ambaye unasema aharibike, aharibike mara ngapi? Hebu mwangalie dada Sharon vile ni kweli ni mtoto wa kike anapaswa kukaa namna ile? Kuna tatizo mahali.
Kwa hiyo Marco, leo unataka kusema mimi sikuwalea vizuri, yaani sikutumia muda wangu vizuri kuweza kuwalea. Wewe mtoto, mwogope Mwenyezi Mungu, mwogope Mwenyezi Mungu nakwambia, eh? Mimi nimetumia nguvu zangu kuweza kuwafikisha hapo mlipo nyinyi, eh? Muwe na shukrani na muwe na heshima.